Kwanza niseme wazi kwamba sisi tumeamua kuwa watu wa IBC, na ukishakuwa mtumishi wa Mungu unaweza kuhama huduma moja kwenda huduma nyingine, kwa sababu huduma zinasajiliwa, lakini ile huduma ambayo Mungu amekupa haisajiliwi. Tuseme taasisi inasajiliwa, lakini huduma haisajiliwi. Lakini cha pili ambacho cha muhimu zaidi ni kwamba tumekuwa na mambo ya muhimu ambayo nataka kuyafikia kwa ajili ya hizo semina. Semina kubwa ya kwetu sisi ilikuwa ni kuliombea taifa, lakini pia kuwaimarisha watu wawe na maadili mazuri na kuwajenga kiimani na kuwaelekeza kuwa watulivu sana, hasa huu mwaka wa uchaguzi, wasiwe sababu ya vurugu ya amani ya nchi yetu na kubadilisha historia au wakawa sehemu ya historia ya vurugu ya nchi yetu. Kazi kubwa ya watu wa Mungu ni kuliombea taifa, lakini kazi kubwa pia ya watu wa Mungu ni kukemea. Sasa watu wengi sana wanapenda kuombewa lakini sio kuambiwa, bila kujua kwamba kazi ya kanisa ni kuwaambia na kuwaombea. Mathayo au tuseme Isaya 58 inasema wazi kwamba piga kelele usinyamaze, waambie watu makosa yao na dhambi yao. Kwa hiyo mara nyingi watu wanapenda sana kuombewa, hataki kuambiwa. Tuombee amani, tuombee amani, lakini kuambia kuhusu amani hawapendi. Sisi kazi yetu kubwa sasa hivi ni kuombea na kuambia. Lakini kuambia nini? Kuambia tu mambo mema ya nchi yetu, kwa habari ya kwanza, kwa habari ya uchaguzi, kwa habari ya amani, kwa habari ya utulivu. Hatuna nchi nyingine zaidi ya hii. Lazima ilindwe na kila mtu kwa nafasi na kwa neema yake ambayo Mungu amempa. Mimi Mungu amenipa ushawishi, naweza kuambia watu wakanisikiliza. Nikitumia vibaya ushawishi wangu kwa ubaya, naweza pia kuleta machafuko, lakini nimetumia ushawishi wangu kwa utulivu, kuhakikisha watu wanakuwa watulivu. Tunavuka katika wakati huo ili tuwe kwenye historia nzuri kwa taifa tulilinda kwa wivu mkubwa. Kwa maombi haya ya siku 21 ambayo tumeomba kila siku jioni, ingawa ni sehemu mbalimbali na maeneo mbalimbali, yameleta matunda makubwa sana. Kama unavyoona utulivu unaendelea kuwepo. Sasa watu wengi wanavyoona utulivu wanaamini kwa sababu ya silaha, kwa sababu ya bunduki. Ni kwa sababu pia kuna watu wanaomba, kuna watu wanamwambia Mungu juu ya habari ya nchi yetu. Mafanikio makubwa tangu tuanze, kuna utulivu wa kutosha. Mafanikio ya pili ambao pengine makubwa zaidi ni miujiza mtu mmoja mmoja ambao siwezi kuisimulia hapa. Watu wengi wamepokea miujiza kwenye maombi haya sana sana. Watu wamepata kazi, watu wamepata waume, watu wamerudisha ndoa zao, watu wamepata uponyaji. Miujiza ya mtu mmoja mmoja ni mingi sana, ambapo kwa mtu mmoja mmoja anayefunga pia anakuwa na mambo yake mengine ambayo anamhitaji Mungu amsaidie, ambayo hayo pengine pa nafasi kanisani, inaweza kuwa nafasi ya watu wachache kushuhudia namna ambavyo Mungu amefanya makubwa kwenye mfungo huu wa siku 21. Lakini fanikio lingine la tatu kubwa ni kuwaunganisha watu, kuwafanya watu walio tulikuwa wachache lakini tumekuwa wengi sasa. Kama shuhudia tuko maelfu ya watu leo tulivyoanza mwanzoni. Kwa watu wengi wanakuja, sababu sisi tunafungua milango kwa ajili ya global, watu wa global, watu wa dunia wote waje, wa dini zote. Hakuna daftari mlangoni la attendance kwamba aingie nani asiingie, no. Kila mtu anakuja kwa Mungu anapata huduma. Akipenda huduma yetu anabaki, asipopenda anaondoka, hatumkatazi pia. Kwa hiyo mafanikio yale tumeyaona kwa sehemu kubwa sana.
Askofu, nini kinafuata hatua inayofuata mara baada ya siku hizi 21? Lakini swali kubwa kwa watu ni mlezi na kiongozi mkuu wa kanisa hili kwa maana ya Askofu Ernest, na labda tutarajia katika hizi siku za usoni.
Kwanza maombi haya ya siku 21 yametupa mwongozo mwingine wa kufunga usiku badala ya kufunga mchana. Na tumeona Watu wetu wafanye kazi. Unapokuwa unafunga mchana unakuwa dhaifu kidogo, kama ni kazini unapunguza ule ufanisi wa kazi. Watu tuwaruhusu wale mchana, lakini wafunge usiku. Kama mfungo unahesabiwa kwa masaa 12 ya mchana, uhesabie pia ni mfungo wa masaa 12 ya jioni. Watu wapewe nafasi ya kufanya kazi, kulijenga taifa, lakini pia kuhudumia wengine ambao wanataka kuhudumiwa. Mama wa familia anahitaji kuwapikia watoto wake na mme wake. Sasa inakuwa jaribu kubwa sana kupika, yeye mwenyewe amefunga, ataonjaje chumvi kwenye mboga? Lakini kwa usiku ameshaandaa kila kitu, wameshapata, afu jioni anaingia kwenye maombi, wengine wanaenda kupumzika kulala. Kwa hiyo pia ametendea haki kama familia yake. Zaidi ya yote tumeona pia kwa sababu ni maombi ya muda mrefu sana, watu wasije wakachoka. Kwa hiyo tutafunga tena siku 40, lakini kufunga tu usiku peke yake. Na baada ya usiku tunapata nafasi nzuri ya kuomba. Mambo mengi yamepungua, kelele zimepungua, safari zimepungua, shughuli zimepungua. Napata utulivu wa kuomba zaidi. Sisi ni wazoefu sana wa kukesha, mikesha mingi tunaifahamu. Kwa kifupi ni kwamba tunataka tuombe zaidi. Tuko katika wakati mgumu sana, mwezi wa 8 huu. Mwezi wa 8 kibiblia sisi tunajua ni mwanzo. Pale Nuhu alivyotoka ndani ya safina walikuwa watu 8 peke yake. Nuhu mwenyewe na mke wake na wanae watatu na wake zao, jumla watu 8. Kwa dunia ambayo tunayo hii ya leo iliwahi kuanza na watu 8. Kwa 8 tunahesabu ni kama mwanzo mwingine wa dunia nyingine ijayo, Tanzania nyingine ijayo, kanisa lingine lijalo. Tutakuwa na maombi mwezi mzima wa 8, tutagusa na mwezi wa 9 kidogo. Katikati ya mambo mengi yanatokea ambayo yanahitaji management ya maombi sana. Taifa linapita katika wakati mgumu sana, lazima sisi kama watu wa Mungu tulivushe kwa maombi. Tupige magoti tulivushe, na itavuka salama kabisa kabisa. Kwa hiyo tukubaliane tu kwamba haya maombi sio ya kanisa moja, ni ya makanisa yote, ni ya watu wote, waombaji wenzetu na wenye nia njema taifa letu hili wataunga mkono. Kwa hiyo viongozi wengi, maaskofu wengi watashiriki maombi haya. Maaskofu wengi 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 wengi, maaskofu wa Full Gospel Bible Fellowship, maaskofu wa Mito ya Baraka, maaskofu wa kila eneo. Huo ni ukweli, isipokuwa tu kanisa la Glory of Christ ambalo bado kesi yake iko mahakamani na chia mahakama likifunguliwa na yenyewe itashiriki, lakini ABC kama ABC itaendelea kabisa kabisa.
Swali kuhusiana na
Kiongozi yupo kabisa, na yeye mwenyewe nafikiri kwenye place yake aliahidi kwamba atakuwa na utulivu na kutafakari, tukasubiri mambo makubwa ya kitaifa, mambo ambayo ni ya muhimu sana, ya muhimu sana, ya muhimu sana kwa nchi yetu. Yupo anazidi kutafakari, anazidi kumwomba Mungu, anazidi kufanya research ya mambo mbalimbali. Kawaida yake ni hiyo, waga haibuki bila kufanya research. Akimaliza research zake atatoka, ataongea na ninyi yale ambayo atakuwa ameyapata kwa muda utulivu wake, ambayo yanaweza kuwa msaada kwa taifa hili, atatoka nayo. Yule kwa wakati huu nadhani tukubaliane kwamba baada ya kanisa lake kufungwa, sasa ana mahali pa kufanya ibada. Tafanya ibada wapi? Ikiwa tu sisi tunaweza kwenda tu mahali kufanya ibada tu mahali tunaambiwa mbona unahubiri pale? Je, yeye akienda mahali hata Katoliki akahubiri pale sema ah, mbona tumefungia? Kwa hiyo analazimika kuwa mtulivu, kutoleta kile kuwaza kwamba labda bwana tumemfungia lakini jamaa bwana hubiri na nini na nini na nini, ingawa ni haki yake kwenda kusali mahali popote, kuhubiri mahali popote pale. Hawajamsajili yeye kama yeye, wamesajili taasisi aliyokuwa anaiongoza. Yeye kama yeye hawajamsajili, ana uhuru wa Kitanzania wa kawaida wa kujieleza, wa kuongea, ambao ni uhuru wa kila mtu.
Kuhubiri na kwenyewe ni sehemu ya kujieleza. Kwa hiyo anafanya research na anapata utulivu huo. Yule siku akiibuka, wanaibuka na hoja za nguvu sana, na waga ibuki tu hovyo hovyo, na ni mtu ambaye mimi nimekaa naye muda mrefu namfahamu. Ni mtu imara, hawezi kupiga magoti kwa mtu, hawezi kusalenda. Anachokisema amekipigia mahesabu, yuko tayari kukisimamia mpaka mwisho. Na ni mtu ambaye kusema kweli taifa analipenda sana. Anaweza kusacrifice kanisa lake kwa ajili ya taifa. Anaweza kuacha kazi ambayo ameanza nayo ya wito mkubwa. Amesalenda majengo yake kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya watu. Ni mpenda watu, sio mtu wa tamaa ya vitu vidogo vidogo, sio mtu wa tamaa ya pesa au vitu vingine. Kama ufahamu ni mneki, unafahamu alikuwa mbunge, nafikiri ubunge umeisha leo, leo sio tarehe 3. Lakini bado ni mwana CCM yule, chama kinachoshika dola. Angekuwa mtu wa kutaka vitu vyepesi vyepesi, pengine asingebeba hoja za kitaifa ambazo watu wanazihitaji wasemelewe. Kwa hiyo tutarajie makubwa akitokea tena.
Mwisho kabisa, mara ya mwisho kulikuwa na kituo kingine lakini cha ibada, lakini leo semina inaendelea kwenye kituo kingine. Labda wale ambao wanajiuliza kwa nini kumekuwa na hii hama hama kutoka sehemu moja hadi nyingine, kama kwa radhi pia kueleza.
Ukweli ni kwamba watu hao wamekuwa kama wakimbizi wa kiroho. Kuna wakimbizi na ufahamu, nafikiri nchi mbalimbali wanakuwa wakimbia sehemu ya kupata hifadhi. Hawa nao ni wakimbizi wa kiroho. Kuifunga taasisi yenye mamilioni ya watu, yenye majengo, yenye wachungaji wengi, tusitegemee kwamba hamna athari kabisa. Kwa watu ambao wangeweza kupiga mahesabu, wangepiga mahesabu wasingefanya hivyo. Kwa sababu unafikiria nini? Wale wanasema kwamba naona kuna viashiria vya siasa. Siasa imeongelewa wapi? Kwenye madhabahu ya Ubungo. Madhabahu ya Kibaha imeongea siasa? Madhabahu ya Kigoma imeongea siasa? Madhabahu ya Musoma, ya Lindi. Why unafungia kwa sababu ya mtu ameongea madhabahu moja, alafu unafungia madhabahu zote? Uonevu kila mtu anauona. Na sisi tumekuwa wastaarabu na watulivu sana, tukilinda amani kwa gharama kubwa, kwa maumivu makubwa pia. Hasa watu leo imekuwa shida hata kusali kwenye ukumbi. Ukumbi zinajengwa kwa ajili ya biashara, kuwaleta watu pamoja, watu wa semina, wenye shughuli mbalimbali, ili mradi hawajafanya jambo linalovunja sheria za nchi. Wamepatana mwenye ukumbi kwa gharama ambazo waweza wamelipa, hawajaingia kwa kuvamia, wametimiza masharti ya ukumbi huo, na bado wana kibali, wana usajili, wana dhehebu ambalo limesajiliwa ndani ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Why ile unaomba kwamba wapewe kibali cha polisi? Ni mkutano wa hadhara huu? Ni mkutano wa kisiasa huu? Once ukishasajiliwa, usajili umetoka wapi? Wizara ya Mambo ya Ndani, ambao huko kwa polisi huko huko. Sasa kama bosi wamelizia, wengine wanafanyaje wengine? Kwa kifupi ni kwamba watu wamekuwa wakimbizi. Kila mahali mkienda, wenye ukumbi anatishwa, mwenye ukumbi anaambiwa maneno magumu, anaogopa. Hii dhuluma itaenda mpaka wapi? Mnaingilia mpaka biashara za watu. Hawa wakimbizi wa kiroho watakimbia mpaka lini? Tushukuru Mungu kwamba leo tunaweza tukakusanya tukawaambia jambo moja, wakatulia sehemu moja. Wakiachiwa bila viongozi wakazagazagaa, wanaweza kuchukua hatua ngumu zaidi. Lengo lao ni kusali tu. Kusali kwa mujibu wa Bible, kwa mujibu wa katiba ya nchi, haijawahi kuwa dhambi wala jinai. Amekuja mwenyekiti wa CCPT ameshuhudia watu wamesali. Amekuja mkuu wa wilaya ameshuhudia watu wamesali. Kwa tukio gani baya ndugu yangu umeliona wewe? Wamechoma nyumba ya mtu, wamepiga mawe mtu, wameiba kiberiti cha mtu. Sasa ikifika maeneo ya kupambana na mambo ya kimungu, hayo ni kupambana Mungu. Na ukipambana Mungu adhabu yake inajulikana.
Nadhani muhimu kujiepusha na mambo hayo ambayo yanajumuisha watu wengi. Kanisani ndio sehemu wanaweza kukaa wanasiasa, wanakaa wanasiasa wa vyama vyote, wanakaa mkulima na mfanyabiashara, anakaa mfanyakazi wa serikali, lakini pia na mfugaji. Wanakaa watu wa kada ya chini na wa kada ya juu. Lengo ni kufundishwa maadili ya kijamii, kuipenda nchi yao, kuombea viongozi. Wala lengo baya. Vinginevyo kama lengo baya, basi watuambie kwa waziwazi. Ukisema kwamba siasa na dini, hii siasa ya kusifia, ukienda kusifia serikali hujafanya siasa. Au ukaleta wanasiasa kanisani, mnang'ang'ana kwamba msichanganye siasa na dini. Kwa nini mnachanganya siasa, kwa nini mnachanganya dini na siasa? Sasa vitu hivi ni vitu vya kuangalia kwa upana. Kwa sababu ukisema wanasiasa wasiingie kanisani, utafukuza washirika wetu. Sema kwa mfano kwamba sisi watu wa dini tunampiga marufuku kuanzia leo mwanasiasa asije kwenye dini, asije kusali. Tutafukuza waumini wote. Na haki pia wanadini hawa ndio wapiga kura kwenye siasa, hao wanaruhusiwa kugombea, wana haki ya kupigia kura na kupiga kura. Tusivitenganishe kwa sababu za kisiasa, tuviache viende pamoja kama ilivyokuwa miaka yote, na havina madhara kabisa, havina madhara vichanganyikana, havina madhara. Asante.